Nitumie nafasi hii kuipongeza sana halmashauri ya Tanganyika, lakini pia kupongeza sana kamati ya usalama ya Tanganyika kwa namna ambavyo wote wamekuwa wakishiriki na kushirikiana kikamilifu katika utunzaji wa misitu na swala zima la biashara ya hewa ukaa. Halmashauri hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, imetupa heshima kubwa na imetupa hadhi kubwa katika nchi hii ya Tanzania. Kila mahali tukisimama tunajivunia utunzaji wa misitu na biashara ya hewa ukaa kwa sababu Tanganyika walifanya. Kwa hiyo agenda yao, jambo walilolitekeleza kule, na sisi kama mkoa kwa nafasi zote za chama na serikali tulilibeba na limekuwa ni la kwetu. Na kwa kweli tumekuwa tukipokea pongezi, tumekuwa tukipokea wageni wengi sana kutoka halmashauri zote ndani ya nchi hii ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaendelea kuja kwa ajili ya kujifunza namna ambavyo tunafanya biashara hii ya hewa ukaa. Kwa hiyo hongereni sana watu wa Tanganyika kwa kutupa heshima katika swala hili la utunzaji wa mazingira na uendeshaji wa biashara ya hewa ukaa. Wito wangu ni kuhakikisha kwamba mnaendelea kuongeza misitu mingine mingi zaidi. Najua kuna jitihada ambazo zilikuwa zimeanza. Katibu tawala, nikuagize tena, hakikisha halmashauri ya Tanganyika lakini pamoja na halmashauri nyingine zote zinaongeza misitu ili mkoa wetu wote uendelee kuwa kinara, uendelee kuwa mfano kwa kuongeza idadi ya maeneo ambayo yatakuwa yanafanya biashara ya hewa ukaa. Kwa hiyo hili jambo litekelezwe na kuhakikisha kwamba linakamilika kama tulivyokuwa tumekusudia kwenye vikao vya nyuma. Lakini swala lingine kama ulivyozungumzia katibu tawala, lengo la kutaniko hili la leo tulilipanga muda mrefu, lakini mambo yakawa yanaingiliana sana, tukawa tumeahirisha mara kadhaa swala la viongozi wa ngazi ya mkoa na watendaji wa ngazi ya mkoa kuweza kuwa na uelewa mpana zaidi kuhusiana na biashara ya hewa ukaa, biashara ya carbon. Na tumefanya hivyo kwa sababu kama nilivyotangulia kueleza, sisi ni vinara. Lakini je, sisi kama vinara kwenye nchi hii wote tunauelewa pamoja? Tunajua namna biashara hii inavyofanyika? Tunajua kinachofanyika pale Tanganyika kikoje? Kwa hiyo tuliona kwamba kuna umuhimu sana wa viongozi wa mkoa tupate dozi itakayotuwezesha kusimamia vizuri halmashauri ya Tanganyika na halmashauri zetu nyingine katika biashara hii ya hewa ukaa. Ombi letu kubwa ni kwamba wote tushirikiane kwenye kujivunia swala hili katika mkoa wetu wa Katavi. Wakati tukiwa tunajivunia swala hili katika mkoa wetu wa Katavi, tuhakikishe tunaongeza misitu mingine katika mkoa wetu wa Katavi kwenye halmashauri nyingine ili tuweze kuendelea kupata manufaa. Lakini jambo lingine, usimamizi wa karibu, kamati ya usalama ya wilaya, CMT, waheshimiwa madiwani wa Tanganyika, lakini na sisi kamati ya usalama ya mkoa pamoja na sekretarieti ya mkoa pamoja na kamati ya siasa ya mkoa, kwa pamoja nataka niwaambie kwamba tutasimamia kwa karibu, tutasimamia kikamilifu ili tuone zile changamoto zinazotuhusu tuweze kushauriana namna ya kuzimaliza, na zile zinazohusu ngazi ya taifa tuzipeleke taifani. Lakini wote tujue kwamba biashara ya kaboni iko ndani ya mkoa wetu, sisi ni mfano mwema. Tujitahidi kuielewa na tujitahidi kuisimamia ili iendelee kuwa biashara yenye manufaa kwa wananchi wetu ndani ya mkoa wetu wa Katavi.
Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Tanganyika tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba biashara hii inaendelea vizuri, na mpaka sasa hivi tumeshapokea zaidi ya halmashauri 80 ambazo zimekuja kupata mafunzo katika eneo letu na kutembelea shughuli tunazozifanya. Lengo letu sisi tuna vijiji 8 sasa hivi, lakini katika lengo letu kuu tunataka tuongeze vijiji vingine 24 ili na vyenyewe viingie katika mradi huu ya miradi ya biashara hii ya carbon. Lakini pia tuna misitu ambayo sasa hivi katika hatua nzuri na tumefanya MOU au makubaliano ya awali kati yetu sisi halmashauri na Carbon Tanzania, ambapo tayari msitu wa Tongo East na Tongo West makubaliano hayo yamekamilika. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni biashara ya halmashauri na Carbon Tanzania. Biashara inayoendelea sasa hivi ni kati ya vijiji na Carbon Tanzania ambayo inasimamiwa na halmashauri. Kwa hiyo tutaendelea kuongeza mapato kutoka kiasi cha ambacho tunakipata sasa hivi kwenda mbele zaidi. Lakini pia kutokana na manufaa ambayo tumeweza kuyapata, tumejenga miradi ya afya, miradi ya elimu na huduma zingine za kijamii ambayo tumeendelea kuitekeleza kutokana na fedha ambazo tunazipata, lakini pia kuinua uchumi wa jamii. Na tumejipanga sasa hivi kuhakikisha kwamba tunainua uchumi wa mtu mmoja mmoja. Tunataka tuboreshe sekta ya kilimo, lakini pia sekta ya mifugo ili tuweze kutenga maeneo maalum kwa ajili ya malisho.
Lakini pia na kunenepesha ng'ombe, lakini pia kuanzisha shughuli za kopa ng'ombe lipa ng'ombe ili kila kaya iweze kunufaika kutokana na biashara hii ya kaboni. Kwa hiyo sisi kama halmashauri ya wilaya Tanganyika tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba tunapata manufaa makubwa zaidi katika biashara hii.
Lengo ilikuwa ni kujenga uelewa wa pamoja. Hii biashara ni ngeni na wataalamu wengi na viongozi bado hawajaielewa vizuri. Kwa hili tuwe na uelewa pamoja, ilikuwa tukaona ni vizuri kamati ya usalama au vyombo vya kamati ya usalama ya wilaya na mkoa tuwape uelewa pamoja ili waweze kusimamia vizuri na kutuelekeza vizuri sisi wasaidizi wao katika kusimamia uhifadhi wa mazingira katika halmashauri ya Tanganyika. Mpaka sasa tangu tumeanza mradi huu, mradi umeanza 2018, lakini fedha zimeanza kuingia mwaka Januari mwaka 2020. Hivyo katika vijiji vya halmashauri ya wilaya Tanganyika pamoja na halmashauri yenyewe mpaka sasa vimeshapokea bilioni 22 na milioni 511.